Jana umechezwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Namungo FC. Baada ya mchezo huo, wameonekana mashabiki wa Simba wakieleza kutoridhishwa na ushindi huo kiduchu, huku wakieleza kuwa kiwango kilichoonyeshwa ni kiwango hafifu. Mimi ni The Sport Lady Deborah Bintu Munisi, niko naye top score right footer, jezi yake nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, ndani ya Uhondo Michezoni Update. Tunaona mashabiki wa Simba wanaonyesha kutoridhishwa na kiwango cha jana, kwamba hii sio ile Simba ambayo wanaishabikia siku zote, kwa sababu wanaonyesha kutoridhishwa na hayo matokeo.
Ni matokeo ambayo ni kidogo sawa, lakini lengo ni nini? Lengo lilikuwa ni kubeba alama tatu bila kujalisha timu itachezaje. Hivi karibuni alisikika kocha Juma Mgunda akisema kwamba haijalishi tutaingia vipi uwanjani, haijalishi tutacheza vipi, kikubwa alama tatu, na ndio ambacho kiliweza kutokea. Ukiangalia mwanzo kabisa wa mchezo, Simba ilitengeneza nafasi nyingi tu ambazo ilishindwa kuzitumia. Utimamu wa wachezaji pengine ndio ambao ulipelekea wao kushindwa kupata matokeo ya mabao mengi kama ambavyo ilitaka. Lakini je, tukizungumza kwa mantiki hiyo kwamba tumepata ushindi kiduchu, je, fuatilia ulipocheza na Namungo ushindi wako mkubwa ulikuwa ni bao ngapi? Fuatilia mara ya mwisho kucheza na Namungo ulishinda bao ngapi? Lakini pia fuatilia Namungo wao walikuwa wanacheza vipi, kwa sababu umekutana na timu ambayo ni bora. Namungo si timu dhaifu, lakini yani walichochukua ni kwamba labda kwa sababu timu ipo katika dimba la Mkapa, basi tunastahili kushinda mengi. Tunashinda mengi na timu gani? Ligi hii ni ngumu. Namungo si timu nyepesi. Licha ya kwamba Simba wanaonekana kuwa na changamoto kwa maana ya timu imekosa morali kama ambavyo inatakiwa, muunganiko mzuri umekosekana. Hilo sasa ni swali ambalo tunaweza tukajiuliza, na kuna namna ambavyo viongozi wanataka kufanya. Inawezekana kipindi cha mpito. Sasa katika kipindi hiki cha mpito nini ambacho tunafanya? Uongozi unakuja na mikakati ama timu inakuja na mikakati. Bwana, tupo kwenye kipindi cha mpito, labda kuna mambo hayako sawa, labda kikosi chetu sisi wenyewe uongozi unakuwa unajua kwamba hatuko sawa kwa sababu kikosi hakijakamilika, hakijatimia. Kwa mfano sasa hivi Moses Phiri ndo anasimama pale eneo la mbele peke yake kama ndo mchezaji ambaye ni bora. Ukiangalia John Bocco hayupo, kiwango kime drop, hayupo kabisa kikosini. Mwangalie mbadala wake ambaye anasimama Kibu Dennis, hayupo kabisa mchezoni. Yani ni mchezaji ambaye unaona kabisa amedrop kiasi cha kufikia kwamba kwanza kusema kwamba si klasi ya Simba. Kwa hiyo amebaki Moses Phiri peke yake. Wanatarajia atafanya nini? Amewapa hicho ambacho alikuwa nacho, na ndio maana Simba ikapata ushindi wa bao 1-0 jana. On target nyingi ambazo zilitengenezwa, Moses Phiri peke yake ndio ambaye alizitengeneza nyingi ambazo zitengenezwa katika mchezo wa jana. Kwa hiyo moja kwa moja unagundua kabisa ni hali ya mpito kutokana na kikosi cha Simba kutokuwa timamu. Ukiangalia sasa hivi anakosekana Chama, maana yake Simba wamekosa mbadala wa kuja kulikava nafasi ya Chama ili kuhakikisha kwamba Simba anatengeneza nafasi kwa wingi. Ukija kuangalia usajili uliofanya haujatiki. Victor Akpan ambaye alitakiwa kusimama katikati, Nelson Okwa ambaye alitakiwa kusimama katikati yuko wapi? Hawapo. Maana yake lazima ujiulize na upate majibu. Kumbe hawakosekana. Maana yake nini? Tusubiri katika kipindi hiki cha mpito, tucheze tutakavyocheza, tupate matokeo, ili hali tukisubiri dirisha la usajili tufanye marekebisho ya kikosi. Shida ya mashabiki huwa tunatazama tu kwa kutaka matokeo. Yaani wewe, mimi ni Simba, Simba lazima tushinde mengi, Simba tushaweza kushinda mengi, bila kuangalia wenzako wamejipangaje, bila kuangalia kikosi chako kipo vipi. Kihali ya mpira kabisa unaona kwa kiasi kikubwa kikosi cha Simba hakina ile quality players, wale wachezaji wenye quality kubwa. Ukimchukua mchezaji mmoja mmoja ndio unapata mchezaji ambaye ni bora, lakini si kwa wachezaji wote ambao wanakuwa ni bora kwenye kikosi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo wanapaswa kuviangalia na si kujiaminisha kwamba sisi tumezoea kushinda mengi, tunahitaji kushinda mabao mengi, kitu ambacho hakipo. This is football. Huu ni mpira. Mpira unazungumza, mpira unatembea, mpira unaonekana uwanjani, kila kitu kipo wazi. Ukija kuniambia kwamba viongozi wajitathmini kwa sababu timu yetu sasa hivi haichezi vizuri, hilo litakuwa sio sawa. Majibu ni kwamba Simba wamekosa wachezaji ambao ni bora kwa karibia kikosi kizima ambao wanaweza kuwapa matokeo muda wote. Okra anakuja anacheza mechi mbili, akija mechi ya tatu amedrop, anakosa kile ambacho kufanya. Yanga ambayo ilikuwa ni bora ya msimu uliopita, ilikuwa bora zaidi, ambayo tunaamini ilikuwa ni bora zaidi ya hii hapa ya msimu huu, kwa sababu ya msimu uliopita haikupoteza mechi zote za ligi ambazo wao wamecheza na mechi zote za ndani hawakupoteza. Lakini angalia ushindi wao, mara nyingi ulikuwa ni ushindi bao moja, bao mbili, bao moja, bao mbili, kutokana na mazingira ya ugumu wa ligi na ni kutokana na mazingira ya watu pinzani ambao wanakutana nao na wenyewe wamekuwa wamejipanga. Kwa Kwa hiyo kila mtu anapoingia uwanjani anaingia akiwa amejipanga. Wewe ukizembea mwenzako atapata matokeo ambacho kimetokea jana, na Mungu alikuwa bora, lakini wakashindwa kutengeneza nafasi. Simba wametengeneza nafasi wakitumia hiyo moja ambayo wameipata.
Hivyo tunaweza kusema kwamba kiwango ambacho Simba amecheza nacho jana vipi, ni level zake?
Si level ya Simba kwa jina, lakini kwa kikosi ambacho wako nacho ni level yao, kwa sababu wamekosa kikosi bora cha kuweza kucheza vizuri. Wana kikosi ambacho mechi hii itacheza vizuri. Kwa mfano ukiangalia mechi iliyopita walishinda, lakini kiwango ilikuwa ni hafifu, hafifu mno, tofauti na jana. Angalau jana kuna vitu ambavyo vimeongezeka kidogo tofauti na ile mechi ambayo ilipita, licha kwamba walishinda. Kwa hiyo naona kabisa kwa mazingira hayo kwa kiasi kubwa sana class ya wachezaji si kubwa, hairidhishi. Kijina la Simba, Simba sawa ni Simba, timu kubwa, lakini wachezaji, ina wachezaji wachache ambao ni bora kwa hivi sasa, ambao wanaweza kutengeneza mazingira ya timu kuperform vizuri na kuweza kupata matokeo kama ambavyo inatakiwa. Akikosekana huyu, basi unaona kabisa timu ina drop. Toka amekosekana Chama, timu ime drop sasa hivi, haionyeshi ukubwa ule ambao unatakiwa. Kwa hiyo Simba wanacheza si kiwango chao, lakini ni kiwango chao kwa aina ya kikosi ambacho wako nacho hivi sasa.
Nini wanachotakiwa kufanya?
Ni kuendelea kupambana na kutafuta alama tatu kwenye ulingo pale ambapo wanaingia kama ambavyo wamefanya, lakini pia wanachohitajika ni kusubiri dirisha kwa ajili ya kuweza kufanya maboresho, na wanahitajika kufanya maboresho makubwa katika dirisha la usajili, hususan dirisha dogo wanapaswa kulitumia, kwa sababu usajili ambao wamefanya kwa asilimia kubwa haujatiki kama ambavyo inatakiwa. Angalia, wamemsajili Habibu Kiombo, hajatiki moja kwa moja kuingia kwenye kikosi. Wamemsajili Nelson Okwa, ndo kabisa amepotea. Victor Akpan haonekani kwenye kikosi. Hizo ndo sajili ambazo walizifanya wakiamini kwamba zitazaa matunda na kuhakikisha kwamba msimu huu wanaimarika zaidi. Eneo la mbele Moses Phiri peke yake ndo anatumika, amebaki John Bocco, ameondoka Meddie Kagere, ameondoka Chris Mugalu, lakini John Bocco yuko wapi? Haonekani. Unategemea nani ambaye anaweza kupa matokeo? Kibu Dennis ambaye alifanya vizuri msimu uliopita, wakaamini msimu huu ataongeza zaidi alichokifanya msimu uliopita. Msimu huu haonekani kabisa kwenye numbers, kiwango chake kimedrop kwa kiasi kikubwa. Sasa unafikiri nini ambacho unaweza kufanya? Maana yake ni kusubiri na kuweza kufanya usajili ambao unatakiwa ili kuhakikisha kwamba unafanya vizuri. Na aliulizwa jana Juma Mgunda kwamba kwa nini ulimtumia Kibu Dennis ile hali anaonekana si mchezaji. Akasema kila mchezaji ambaye yuko Simba ni mchezaji wake, na hivyo anatakiwa kupambana kwa ajili ya kuipambania timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo unaona kwa mazingira hayo kabisa wachezaji ambao kwa sasa hivi ndio ambao wanatakiwa kupambana na kuboresha zaidi ili timu iendelee kupata matokeo. Naamini kocha atazungumza nao na kuweza kuambia bwana, tupambane ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Ila kama kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho kinaitesa timu, labda kinaweza kikachangia tukaona kumbe wanaingia uwanjani tunaamini kwamba wanakwenda kupambana, kumbe wanacheza kwa makusudi nje ya kiwango ambacho kinatakiwa. Unajua ile kuna ile timu inakuwa na wachezaji lakini unaona kabisa wachezaji wenyewe kiwango kiko chini, yani hata wafanye vipi ndio kiwango chao hicho, yani msimu umekataa. Lakini kuna ile wachezaji wanacheza wanajua tunacheza chini ya kiwango kwa sababu kuna vitu haviko sawa. Hiyo huwa ipo mentality ya wachezaji kuaminishana kwamba jamani, uongozi hivi haviendi sawa, labda hatulipi mishahara, maana yake hatuwezi kupambana. Ile morali ya kupambana inaondoka ndani ya timu. Kwa hiyo kama kuna vitu hivi vipo, Simba anapaswa kuvirekebisha. Ukiangalia wakati yupo Zoran Maki, morali ya wachezaji ilipotea. Baada ya kupotea wakamuondoa Zoran Maki na kumleta Juma Mgunda. Alipokuja Juma Mgunda, mechi za mwanzo za Simba, morali ya wachezaji ilikuwa juu mno. Hivi sasa baada ya Juma Mgunda kuizoea timu na timu kumzoea Juma Mgunda, morali imeshuka. Maybe kuna vitu ambavyo vinaendelea chini ya pazia ambavyo hatuvifahamu, labda ni ukweli na uhalisia kwamba Simba imekosa wachezaji walio bora. Lakini kimpira mimi nitabaki kusema kwamba Simba imekosa wachezaji walio bora ambao wanaweza kaipa matokeo yanayotakiwa kwa kiwango ambacho ni stahiki.
Hivi hatima ya Dijan imefikia wapi?
Ni moja kati ya kitu kingine ambacho imenikumbusha, walifanya usajili wa Dejan wakiamini kama ni mtu ambaye atakuja kusimama katika eneo la striking, kwa maana ya kuja kuziba mapengo na nafasi ambazo zilikuwa zimeondoka. Dejan amekuja, ameshindwa kabisa kuendana na timu, mambo yamekuwa magumu, akaamua kuondoka. Ameondoka, mbadala wake yuko wapi? Hakuna. Kwa hiyo kwa mazingira hayo moja kwa moja kabisa unaona timu ina struggle. Hati imefikia wapi? Viongozi ndio ambao watakuja kusema wamefikia wapi, lakini toka tumeahidiwa, sio yetu tunaendelea kusubiri.
Mpaka leo hatuoni imefikia wapi hiyo hatima ambayo walisema kwamba wanachukua hatua stahiki.
Jana nimekuta baadhi ya mashabiki wakiwa wanasema kwamba mbona hawasikii hatima walioahidiwa bana itafanyiwa kazi kuhusiana na Dijani.
Yaani wadau wameamua kuhoji, na baada ya Simba kuonekana kuna vitu ambavyo wanavifanya ni kama utoto fulani hivi, ama ni kama vitu ambavyo yani viko nje kabisa ya weledi, yani ni very unprofessional. Yani wanaweza wakawa wanajua tumefanya hiki kitu, ama wanaweza wakawa wanajua ukweli, lakini taarifa wanayokuja kuitoa ni taarifa ya kuaminisha tu mashabiki na wanachama na kuaminisha umma kwamba iko hivi, lakini ukweli inakuwa sio hivyo. Kwa ni vitu ambavyo vinaendelea kufanyika. Baada ya juzi kutokea swala la Muharami, watu wakarejea mbali mno na kuweza kuamini kwamba maamuzi ambayo yamekuwa yakifanywa na Simba ni maamuzi ambayo hayaeleweki, wanafanya maamuzi gani, ili hali wanajua wanachokifanya. Wakati anaona kama Morrison walichapisha kwamba Morrison anakwenda kwa mapumziko, sio amepewa mapumziko mpaka msimu utakapoisha, alafu para nyingine naeleza inatakia kila la heri. Sasa wanamtakia kila heri mtu ambaye anakwenda kwenye mapumziko mpaka msimu utakapoisha, mara huko aendako. Sasa huko aendako kwa nini? Weka wazi, tumeshafikia makubaliano ya kuachana na mchezaji wetu Bernard Morrison, tunamshukuru kwa utumishi wake uliotukuka. Sasa tunakuja tunamshukuru huku mwishoni, huku nyuma mwanzo umeshasema tumempa mapumziko. Huwa haipo hivyo eti hadi mwisho wa msimu. Huwa haipo hivyo wala haipo hivyo. Kwa hiyo ni unprofessional ambayo inaendelea kuonekana katika eneo la uongozi wa Simba kwa baadhi ya vitu ambavyo vinatokea. Ilipokuja swala la Muharami, unaona kabisa taarifa yao jinsi ambavyo ilikuwa imejikanyaga. Kwa hiyo tunaendelea kuamini kuwa pengine vitu fulani ambavyo vinatokea ni kwamba Simba wanajua nini ambacho wanakifanya, lakini wanakuja kutoa taarifa ambazo lengo lao wanataka kuaminisha umma, lakini wanashindwa kuaminisha umma kutokana na namna ambavyo wanawasilisha taarifa zao.
Kwa mantiki hiyo, unaweza kuniambia kwamba uongozi wa Simba Sports Club unapaswa kujitathmini ama kufanya mageuzi zaidi kwa sasa hivi?
Simba eneo lao la uongozi kwa maana ya bodi pamoja na CEO wanapaswa kukaa chini na kufanya vitu kwa weledi. Ukiangalia sasa hivi timu inaonekana kama vile yani ni yatima fulani hivi.
Kwa maana hiyo wanatakiwa kufanya tathmini ya timu.
Wanatakiwa kufanya tathmini kubwa na kuona wapi ambapo hapako sawa. Kama hawajui wapi hapako sawa, basi wanapaswa kukaa na kufanya tathmini kuangalia nini ambacho kipo sawa na nini ambacho tukifanye, kwa sababu kadri ligi inavyozidi kusonga, ukiangalia Simba dhidi ya Singida mechi yao kuja kucheza, yani haionyeshi kama ni timu ambayo inahitaji ubingwa. Badala yake matokeo yake kadri siku zitakavyozidi kusonga, kama hali itakuwa hivi, maana yake fedha itakuwa inazidi kuwakumba, watakuwa wanapata matokeo ambayo hayastahili. Mwisho wa siku wanabaki pale pale, hasongi mbele, wenzao wanashinda, mbio za ubingwa zinafika, wakati wa maji kujitenga na mafuta unafika. Mwisho wa siku unabaki hujachukua taji, unabaki hujashika nafasi nzuri, unabaki hujachukua ubingwa. Matokeo yake mwisho wa msimu ndo mnaanza kulaumiana, ndo mnaanza kujiuliza kwamba wapi tulikosea, badala ya kujiuliza hivi sasa. Kwa hiyo huu ni wakati wa kujiuliza bado mapema kuliko kusubiri mambo yakaharibika huko mbeleni.
Na mtazamaji wa UhondoTV, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo kwa siku ya leo. Endelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa mbalimbali. Langu jina The Sport Lady Deborah Bintu Munisi, nilikuwa naye top score right footer, jezi nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles.